بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 min shahri Safar mwaka 1448, katika darsa ya tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, biidhnillah ta'ala tasoma tafsiri ya suratu Lam Yakun au suratul Bayyina, na tulieleza katika kikao kilichopita kwa ujumla kutoka katika al-Mukhtasar fi tafsir al-Quran al-Karim, na leo biidhnillah ta'ala tutasoma maneno ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika kuifasiri sura hii. يقول الله سبحانه وتعالى: لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب، قال أي من اليهود والنصارى والمشركين، أي من سائر أصناف الأمم، منفكين عن كفرهم وضلالهم الذي هم عليه، أي لا يزالون في غيهم وضلالهم، لا يزيدهم مرور السنين إلا كفرا. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Mayahudi na Manasara sema hawakuwa waliokufuru miongoni mwa watu wa kitabu katika Mayahudi na Manasara, wal mushrikina, na washirikina ambao ni aina mbalimbali katika umma mbalimbali, munfakina, hawakuwa ni wenye kuacha walionayo katika upotofu na kufru waliokuwa nayo, ay la yazaluna fi ghayihim wa dhalalihim la yaziduhum mururu sinin illa kufra, waendelea kubakia katika upotofu wao, na kila miaka inaposonga mbele hawazidishi isipokuwa ukafiri juu ya kufru waliokuwa nayo, hatta ta'tiyahumul bayyina, mpaka iwajie hoja iliyo wazi, ay alwadhiha walburhanu as-sati', hoja zilizo wazi kabisa zinazong'aa. Qala al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala: thumma fassara tilka al-bayyinata faqal rasulun min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akafasiri hiyo bayina ni ipi yenye kuwabainishia haki na kuwawekea wazi, ikiwa wataka kuifuata wataifuata, ikiwa wataka kubakia katika upotofu wao watabakia katika upotofu wao. Ubainifu wenyewe nini? Rasulun min Allah, ay arsalahu Allah yad'u an-nasa ila al-haqqi, mtume aliyetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana amemtumiliza Allah subhanahu wa ta'ala mtume huyo, yad'u an-nasa ila al-haqqi, awalingania watu katika haki, wa anzala alayhi kitaban yatluhu, kisha akamteremshia kitabu awe ni mwenye kuwasomea kitabu hicho, yani Quran, liyuallima an-nasa al-hikmata wa yuzakkihim, ili awafundishe watu hikma, na hikma ni sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alkitab walhikma, alkitab huwa alquran walhikma hiya sunna. Wayuzakkihim, na kuwatakasa kwa zile tabia njema anazowafundisha, tauhid anaofundisha, ikawa ni sababu ya wao kutakasika nyoyo zao. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na awatoe watu kutoka katika kiza cha shirki awaelekeze katika nuru ya tauhid na Uislamu.
Walihadha qala, sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema yatlu suhufan mutahhara, anayewasomea kurasa zilizotakasika, ay mahfudhatan an qurbani shayatin, nyaraka hizo zimehifadhiwa kutokamana na kukaribiwa na mashetani. La yamassuha illa almutahharun liannaha fi a'la ma yakunu min alkalam, hawazigusi isipokuwa wale ambao wametakasika, nao ni malaika katika lawh almahfudh, kwa sababu ni maneno ambayo yako juu kabisa kuliko maneno yoyote mengine, shetani hawezi kuyakaribia. Walihadha qala anha, Allah kikisifu kitabu chake asema fiha kutubun qayyima, ay fiha ay fi tilka as-suhuf, katika nyaraka hizo kutubun qayyima ay akhbarun sadiqa, ndani yake kuna maandiko yaliyonyooka, bimaana kuna habari za kweli. Wa awamiru adilatun tahdi ila alhaqi wa ila siratin mustaqim, kuna maamrisho ndani yake yaliyo na uadilifu yanaowaongoza watu katika haki na katika njia iliyonyooka. Fa idha jaatuhum hadhihi albayina, basi watapojiwa hao na ubainifu huu, yani ahlul kitab wal mushrikin waliotajwa hapo juu. Fahinaidhin yatabayanu talibul haqi mimman laysa lahu maqsidun fi talabihi, na hapo ndipo itakapobainika anayeitaka haki kweli na yule ambaye hana makusudio ya kuifuata haki. Na mara nyingi mtu akisoma maneno kama haya akili yake moja kwa moja yaenda kwa ahlul kitab na washirikina peke yake, bali maneno kama haya pia yamgusa Muislamu anayetangaza kuwa iweitaka haki, kisha haki ikamjilia, Allah akampa mtihani katika hilo. Je, ataifuata au la? Yawezekana umekaa muda mrefu, kuna ahkam za kisheria hujui, ukaja ukafundishwa ukaelewa. Je, utazifuata ama utaziwacha? Ikiwa utazifuata, basi utakuwa umekwenda katika njia ya sawa, kinyume na ahlul kitab na washirikina. Ikiwa hutafuata ile haki iliyokubainikia, basi katika hili utakuwa umefanana na wale kule kutoikubali haki. Asema Imam Saadi, fayahliku man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Kwa baada ya ile haki kuja na mtume wa Allah kutumilizwa akabainisha haki na kuisoma Qur'ani kwa wao, basi ikiwa mtu ni kuangamia, atakuwa ameangamia baada ya kuwa ubainifu ushamjia. Na ikiwa atakuwa ni mwenye kuwa na uhai wa moyo na uhai wa roho, basi atakuwa na uhai baada ya kuwa shabainikiwa na usawa, sio kuwa iwafuata kipofupofu, bali amebainikiwa na usawa ndio akaufuata. Yaqulu al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, wa idha lam yu'min ahlu al-kitabi lihadha ar-rasuli wa yanqadu lahu, ikiwa hawataamini ahlul kitab kumwamini mtume huyu na kujisalimisha kwa yale aliyokuja nayo, falaysa dhalika bibid'in min dalalihim wa inadihim, basi msishangae, si mapya haya kwao, si jambo jipya hili wamekuja nalo katika upotofu wao na inadi waliokuwa nayo. Fa innahum ma tafarraqu wakhtalafu wasaru ahzaban illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah, kwani hao ahlul kitab hawakufarikiana baina yao wakakhtalifiana wakawa makundi mbalimbali, isipokuwa baada ya kuwajia wao ubainifu ulio wazi. Allah akasema wama tafarraqa alladhina utul kitab, wala hawakufarikiana waliopewa kitabu kabla yenu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, isipokuwa baada ya kuwajia hiyo hoja iliyo wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam uhakika huu ameueleza katika maneno mazuri sana, akasema Iftaraqat al-yahud ila 71 firqa واختلفت النصارى ila 72 firqa. Kwa wale wakafarikiana, sio kwa kuwa hawajui, baada ya kuwajia baina, baada ya kuwajia hoja za wazi, kisha wakafarikiana baina yao. Na kadhalika manasara, na yoyote katika huu umma atakayeiacha haki ambayo iko wazi, wewe waweza kushangaa. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna shari, yarhamkallah, katika huu umma aliyogopea umma wake isipokuwa ameibainisha ili kututahadharisha. Hii Quran yazungumza wazi, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, huu umma wenu ni umma mmoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuhimiza kushikamana, tusifarikiane, na dalili ziko nyingi katika Quran kuhusu umuhimu wa jambo hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza hili lililowapata ahlul kitab, kisha akasema wasataftariqu ummati ala 73 firqa, na umma wangu watatofautiana, watakhtalifiana makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, yote motoni, ay mutawaada bin nar. Na haya maneno aliyozungumza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu ukieleza hii hadithi sijui huifahamu vipi, wakwambia ona, bwana, watu wote makafiri wambakia wao tu. Sijui wakusudia yani kusema hivi ili kuchafua majina ya Ahlus Sunna, ama labda pengine kwa sababu ya bid'a. Sababu bid'a yamfanya mtu awe ahmaq, yani bongo lake liwe zito, haelewi. Alisema maneno haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kututahadharisha sisi tusije tukawa katika hao, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Sasa nyinyi mnaowasema tuungane bwana sote, lipi hilo moja alilikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ushawahi kujiuliza hilo kundi moja peke yake ambalo limesalimika na upotofu hapa duniani na kesho akhira biidhnillahi ta'ala litakuwa salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lipi? Kama hujiulizi hili swali Muislamu, basi wewe wacheza na dini yako wewe. Wallahi wafanya mchezo na maisha yako ya dunia na akhira. Wewe wasikia mtume wako sallallahu alaihi wasallam asema kulluha fi nar, huogopi? Illa wahida, isipokuwa kundi moja. Sasa hapa ndio ujiulize lipi kweli. Ukijiuliza hilo swali, jawabu analo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa na masahaba wake, qala hum ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale watakavyokuwa kama nilivyokuwa mimi leo na masahaba wangu, salafu salih. Sasa hapa ndio Muislamu yujiangalia, je, hii dini ninayoifuata ndio hii hii aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake kabla ya kuzuka aliyozuka? Jawabu unalo mwenyewe. Kila unachokifanya ukiweke katika mizani ya Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ukiangalie hiki kweli kilikuwepo wakati ule akiwa Mtume sallam na masahaba wake. Hapa muhimu sana ujiulize hili. Sikaa kulalamika tu, kazi yao kusema wao peke yao, si wacha kulalamika. Ni pepo na moto ndugu yangu, kaa chini ufikirie makini. Na Allah hili pia nkwam antaqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Shida hamtaki kufanya ibada ya kufikiria. Kufikiria ni ibada. Alladhina yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, Allah akawasifu waja wake wema, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard liqaumi yatafakkarun. Hii ni ibada hii, Na Allah yuipenda ibada hii ya kukaa chini. Sasa wewe kaa chini peke yako kando hivi, hebu achana na taasub na nini, kaa chini peke yako, kisha ujiulize swali, hivi mimi ninavyokwenda, hili ndiyo kundi ninalolifuata, ndiyo hili ambalo Mtume sana alikusudia? Hebu niangalie sifa za alivyokuwa Mtume sallallahu na masahaba wake. Je, mimi niko hivyo? Jawabu unalo mwenyewe. Kisha ukishapata jawabu, simama katika mstari ulionyoka, fastaqim kama umirta. Hebu sikiza vizuri aya, fastaqim kama umirta, sio aratta. Fastaqim kama umirta, usimame katika njia kama ulivyoamrishwa. Na ikiwa haya aambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake pia, waman taba ma'aka. Kwa dini si unavyotaka wewe, dini ni ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na alivyokufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ahlul kitab wao walitunga dini yao kando, sio ile sheria walioteremshiwa na Allah. Ama wakiletewa mitume, fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun, wengine waliwakadhibisha, wengine waliwaua, wataka kile kinachokwenda na matamanio ya nafsi zao. Na mara nyingi haki yaenda kinyume na vile unavyotaka wewe. Walau ittaba'a alhaqqu ahwa'ahum lafasadat as-samawati wal ardu wa man fihin. Lau kama haki ingelikuwa yafuata matamanio ya nafsi za watu, basi mambo yangeharibika, hata mbingu na ardhi zingeharibika na vilivyomo ndani yake. Lakini mara nyingi utakuta ile haki nafsi yako haitaki, ina uzito. Sasa ndio mtihani uliopewa wa mujahadatun nafs, upigane na nafsi yako. Kwa hivyo ile inad waliokuwa nao ahlul kitab na washirikina si jambo jipya kwao, ni jambo la kawaida. Washakhtalifiana huko nyuma makundi mbalimbali kwa sababu na baada ya kuwajilia wao ubainifu ulio wazi, sababu ya inad waliokuwa nao na upotofu. Sasa sisi Waislamu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi, akatuambia fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati. Ashatuelekeza kuwa kuna maradhi yaja, basi dawa yake ni hii, shikamaneni na sunna zangu. Na wallahi mtu akishikamana na sunna akajishughulisha na sunna, hana wakati na bid'a, bali atakuwa aheshimu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha kuwa itampelekea kila anachotaka kufanya, mwanzo atauliza hiki kimethibiti au la, kisha atatekeleza. Qala fa innahum ma tafarraqu wakhtalafu wa saru ahzaban illa min ba'di ma ja'atuhum albayyina allati tujibu li ahli alijtimaa walittifaq. Hawakufarikiana isipokuwa baada ya kuwajia wao hoja zilizowazi ambazo zamwajibisha mtu au zawajibisha wale waliofuata hoja hizi zilizowazi kuwa kitu kimoja na kuwafikiana. Watu wa bid'a si wa kweli katika kusema kuwa tuwe kitu kimoja. Tuwe kitu kimoja chini ya bendera ya nani? Chini ya itikadi ya nani? Mpaka kukafikia watu kuweka umoja baina ya mashia pia na masunni kama wanavyodai. Tukizungumza ule mgao mkubwa wa Sunni Muslims na Shia Muslim mfano. Sijakwambia sasa huko upande wa wanaodai kuwa ni sunna na makundi yaliyomo humo. Jamaa wakataka kuvunja pale. Kisha ukiuliza, mbona wewe uko na yule na ni mshia yule? Sijamsikia hata siku moja akitukana na masahaba. Sikiliza nikuambie kitu kimoja wewe. Sisi ahlu sunna ukitufuata ukitaka kutukosoa, umfuati mtu, wafuata ule mfumo anaofuata, uko sawa ama hauko sawa. Sasa mtu akisema mimi mshia lakini situkani masahaba, sasa wewe si mshia, kwa sababu ni katika misingi ya dini ya mashia kuwalani masahaba.
Basi usiseme mshia muongo wewe, sema basi mimi sunni. Lakini ukisema mimi ni mshia siwatukani masahaba, wewe muongo, si mkweli. Sababu usingekuwa mshia kama wewe huitakidi kwa Abubakar na Umar na Uthman ni kufar, wewe huwezi kuwa mshia. Si wadanganyi watu bwana. Lakini makhurafi mazuka hamqa bimaana alkalima, hawaelewi, wachezewa na kila mtu hao. Kufaru wawachezea, ukija mijishia ya wachezea. Mimi mshia lakini situkani masahaba. Ngoja ngoja ngoja, wewe wasemaje kuhusu vitabu ambavyo ni msingi katika manhaji ya kishia, hiki na hiki na hiki, waviamini? Hayatoka mbele za watu uambie kuwa fulani anayewatusi masahaba na kukufurisha si Muislamu. Toka hapa mbele useme, tangaza pa Khomeini kuwa alikufuru, tangaza uone kama atafanya hivyo. Kwa ni mijitu ya chezewa chezewa tu akili, kisha wataka kuwafanya watu wajinga. Hakuna umoja wa namna hiyo ndugu yangu, huo ni umoja wa Kiyahudi. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, na ni umoja wa watu wasiokuwa na akili. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Umoja huo si wa Kiislamu. Umoja tulioamrishwa sisi ni wa'tasimu bihablillah, na hablullahi, nenda kaangalie tafsiri nini. Hatukuambia wa'tasimu jami'an, hatukuambiwa hivyo. Tumeambiwa wa'tasimu bihablillahi jami'an. Na mimi nashangaa na mahizbi hizbi hawa, saa nyingine utaona haya tuisoma kila siku, wa'tasimu bihablillahi jami'an, mbona hatuifuati? Si uwaambie watu hablullahi nini, kisha uangalie wale wanaodai watakao umoja waifuate, waishike hiyo kamba iliyotajwa hapo katika hii aya. Falijtima'u la yakunu illa ala alhaqi, hawawezi watu kuwa kitu kimoja isipokuwa chini ya haki. Na kama ingelikuwa ni hivyo, kwa nini Ibn Umar awaambie Qadaria akhbirhum annani bari'un minhum wa hum buraa'u minni? Mimi niwaulize swali, makhawarij si waislamu? Khawarij si waislamu? Si waislamu? Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno makali sana dhidi ya Khawarij? Alikuwa pasuo moja. Mbona amezungumza maneno yapaka kusema kuwa nikiwadiriki hao nitawaangamiza, la aqtulannahum qatla ad. Mbona sema hivyo? Ataka kupasua umma. Lau kama angelikuwa ni walinganizi wa leo hawa wamekutana makhawarij, oh jamaa one love bwana, sisi sote tusema la ilaha illallah, si ndio? La one love, oe unaona mbangi hizi. Hao watu akili zao nzima. Wallahi haikutokea katika tarehe Ahlus Sunna hata siku moja wakaambia Ahlul Bid'ah tuwe kitu kimoja. Haijatokea katika tarehe. Wamepita Jahmiya, Mu'tazila, Murji'a, wamepita makundi mbalimbali, haijatokea. Wacha nikwambie watu wa haki, hata watu wa bid'a wakati ule hawajawahi kuambia Ahlus Sunna jamani tuwe ni kitu kimoja. Hawajamfuata Imam Ahmad akamwambia tuwe kitu kimoja. Haijatokea mpaka watu waliposoma fani ya unafiki. Juzi juzi tu ndio mambo haya yanatokea. Maikhwani na nani walivyozuka ndio yakaanza mambo, lakini nenda kasome katika tarehe, hata watu wa bid'a pia walikuwa hawakubali kwa kitu kimoja na watu wa sunna tangu huko nyuma, na bid'a zao walizokuwa nazo hawakuitisha umoja huu. Na wallahi kama mtu ana ushahidi aulete hapa kuwa Mu'tazila siku moja alisimama akasema sisi na Ahlus Sunna kitu kimoja bwana, sote niletee hapa. Jahmiya walisema hivyo. Hii imezuka baada ya kuzuka fani ya unafiki yaitwa najtamiu fima ittafaqna alayhi wa ya'dhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fihi. Huu unafiki ulipoanza wa dhul wajhaini, ndio mambo haya yakaanza. Wallahi si wa kweli. Ati mtu adai kuwa ni mtu wa sunna kisha amekaa na mtu aomba maiti yuko naye hivi, kisha ambaye wewe ndugu yangu bwana, si mkweli, hana ukweli katika hilo. Lakini nyinyi mwawachukia watu wanaowaambia ukweli. Sisi twasema umoja feki hatuutaki. Hatuutaki umoja feki. Hata nyinyi pia katika dunia, wallahi mmoja wao akafanya biashara fulani, Kisha akaja akasikia kuna mtu fulani bwana kutilia fitina kweli, usipewe wewe ile tenda. Huyo hata salamu ajibiwe. Salamu kwenda mnafiki mkubwa wewe. Si wewe ndio kwenda ofisini pale ukasema nisipewe tenda bana. Oh, kumbe nyamnyamu hutaki kuguswa. Ikiwa nyamnyam usiguswe. Lakini dini waweza kumkubali mtu akajidhihirisha kinyume na vile alivyo. Mbona tufanya dini yetu saizi kama tamata, nyanya na vitunguu? Qala rahimahullahu ta'ala, walakinnahum lirada'atihim wa nadhalatihim lam yazidhum alhuda illa dhalalan. Wameletewa hoja ahlul kitab ambazo usawa ilikuwa wawe kitu kimoja, sababu hoja hizi hapa ziko wazi, lakini pamoja na hoja hizo kwa ajili ya uovu wao, walinadhalatihim ay walikhissatihim wadanaatihim lam yazidhum alhuda illa dhalalan. Wewe uonaje? Kila uongofu ulipoajilia haukuwazidishia isipokuwa upotofu. Wahasibu an la takuna fitnatun fa'amu wasammu thumma taba Allahu alayhim thumma amu wasammu kathirun minhum. Hao walikuwa waovu bwana, mijitu iliyojitia upofu na uziwi, hawataki kuiona haki wala hawataki kuisikia haki. Qala lam yazidhum alhuda illa dhalalan wala albasiratu illa ama. Haikiwa mambo wazi ya kuonekana wazi, yeye azidisha upofu. Maa anna alkutuba kullaha jaat bi aslin wahidin wa dinin wahidin, pamoja na kuwa vitabu vyote vimekuja na msingi mmoja wa tauhid. Asli yake ni moja, dini ni moja peke yake, tauhid ya Uislamu. Sheria zitofautiana, lakini asli ya dini yao ni ile ile aliyoamrisha Allah kwa mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam. يقول رحمه الله: فما أمروا في سائر الشرائع إلا أن يعبدوا الله مخلصين له الدين، أي قاصدين بجميع عباداتهم الظاهرة والباطنة وجه الله وطلب الزلفى لديه. Na yataka tufahamu kuwa hawakuamrishwa katika sheria zote zilizopita isipokuwa wamwabudu Allah, wamtakasie yeye amali zao, bimaana wakusudie kwa ibada zao zote za wazi na za moyo uso wa Allah na kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Tena hunafa, ay mu'ridina mailina an sairi al-adyan al-mukhalifati lidini at-tauhid, wawe ni wenye kujiweka mbali na kuacha dini zote zinazokhalifu dini ya tauhid. Kisha wayuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata. Wa khussa as-salata au afwan wa khassa as-salata waz-zakata bidhikri ma'a annahuma dakhilani fi qawli liya'budu Allaha mukhlisin. Kwa nini amehusisha kutaja swala na zaka pamoja na kuwa yote haya yaingia katika ibada? Qala lifadlihima wa sharafihima, kwa sababu ya fadla ya swala, fadla ya zaka na utukufu wake. Wa kaunihima alibadatayn allatayn man qama bihima qama bijami'i shara'i ad-din. Hizi ibada mbili anazitekeleza, basi yaliyobakia katika sheria ya dini atatekeleza tu mtu akiwa yuwasali na yuwatoa zaka. Wadhālika ay at-tauhid wal-ikhlas fi ad-din, wadhālika bimaana tauhid na ikhlas katika dini, huwa dinul qayyima ay ad-dinul mustaqim, ndiyo dini iliyonyoka, almusilu ila jannati an-na'im, itakayokufikisha wewe katika mabustani ya pepo ya starehe nyingi humo. Wama siwahu faturuqun musilatun ila aljahim, kinyume cha hivyo ni njia zitakazokupelekea wewe kwenda motoni, iyadhan billah. Njia ni moja tu. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Njia moja tu, siratun wahid la asharat. Njia ni moja tu, hakuna njia ile na hii. Atiambia mwenzako haina neno bwana, wewe sufi fuata yako, mimi nasema wewe khurafi fuata yako, sio na wewe mshia fuata yako, lakini mwe kitu kimoja bwana, sote tuenda huko huko. Wewe mpanda matatu ya magongo kisha enda Mwembe Tayari wewe, kisha ukifika washuka hapa ndo Mwembe Tayari, hapa Magongo babangu, umpanda gari sio.
Lakini yule ananiambia tutakutana huko huko. Hakudanganya, hakukwambia ukweli. Aliyekwambia kuwa njia yoyote ukitumia utafika huko hakudanganya. Allah azungumza katika kitabu chake, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'un, njia ni moja tu, ndiyo njia aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia hiyo akuambia kila siku, akuamrisha katika swala yako unaposwali uiombe, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka moja tu. Njia ya nani? Ya sirata alladhina an'amta alaihim, wale walioneemeshwa nani? Min alladhina an'ama ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Njia ya hao, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin, na katika manabii na mitume aliye juu kabisa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiddiqin aliye juu kabisa na Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, washuhada Hamza sayyidu shuhada, wasalihin na watu wema, hakuna mfano wa masahaba. Sasa wewe unataka kuifuata hii ndio njia, hakuna njia nyingine, lazima njia iwe ni hii moja tu. Asikwambie mtu aweza kufuata hivi, aweza kufuata hivi, aweza kufuata hivi. Hivi ni vijinjia vitakupotezeni. Qala thumma dhakara jazaa alkafirin ba'dama ja'atuhum albayina, kisha Allah akaeleza jazaa ya makafiri baada ya kujiliwa na ubainifu wakaukataa. Faqala innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam qad ahata bihim adhabuha washtadda alayhim iqabuha, ndani ya moto wa jahannam adhabu imewazunguka kwa kila pembe na ikawa ni yenye kuwa kali kwa wao hiyo adhabu. Khalidina fiha la yufattaru anhum aladhab wa hum fihi mublisun, ile adhabu haikhafifishwi kwa wao na watakuwa humo ndani wamekata tamaa na kila rehma. Ulaika hum sharrul bariya liannahum arafu alhaqa watarakuhu, hao ndio viumbe waovu kabisa. Kwa nini wakawa viumbe waovu hao? Kwa sababu wameijua haki wakaiwacha. Wa khasiru dunya wal akhirah, wakala khasara ya dunia na akhirah. Qala innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Limadha? Qala liannahum abadu Allaha wa arafuhu wafazu binaimi dunya wal akhirah, kwa sababu hawa wema wamemtambua Mola wao wakamwabudu wakafaulu kwa neema za dunia na akhirah. Jaza yao nini? Jazaohum inda rabbihim jannatu adn, malipo yao hawa kwa Mola wao ni mabustani au ni bustani za daima. E jannatu iqama, watadumu humo. La dha'na fiha wala rahil, hakuna kuondoka humo wala hawataondolewa katika pepo ya Allah. Wala talaba lighayatin fawqa, wala hawatataka chochote juu ya ile pepo Allah atakayowapa. Tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu, ay faradiya anhum bima qamu bihi min maradhihi. Allah amewaridhia waja wake hawa kwa sababu ya yale waliyoyatekeleza katika yenye kumridhisha Allah. Waradu anhu, na wao wamemridhia Mola wao, bima a'adda lahum min anwa'i al-karamati wa jazili al-mathubat, kwa yale aliyowaandalia katika makarama makubwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na malipo mazuri. Dhalika aljazaa'u alhasan, malipo hayo mema. Liman khashiya rabba, ay liman khafa Allah. Malipo hayo mema mazuri watayapata wale wenye kumwogopa Allah. Fa ahjama an maasihi, akarudi nyuma na kujitenga na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Waqama biwajibatihi, na akasimamia na kutekeleza yale aliyowajibishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ama neno Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika kuieleza hii sura, na walillahi alhamdu wal minna, katika kikao kilichopita pia tulizungumzia hii sura na tukaieleza, na biidhnillah ta'ala kikao kitakachokuja sasa tuanza kushuka kuanzia suratu Az-Zalzala kwenda chini insha Allah. Nasallallahu yuwaffiqana wa iyyakum lima yuhibbuhu wa yarda. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.